Wewe peke yako ni Mungu uliyetuumba. Mipango yako ni mikamilifu siku zote, na ndio maana umetukusanya tuko mahali hapa ili tupate kukutukuza na kukuinua wewe peke yako. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, e Baba, wewe peke yako uliviumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu ni mali yako. Katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako, tunataka kula na kunywa mezani pako. Tusaidie Mungu kukusikiliza na kupokea yale Mungu ambayo unataka kunena nasi. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba hebu tusome Zaburi 148 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kwa sababu hiyo leo ni siku ya pekee ya kumsifu Mungu. Tulikuwa hatuna sababu yoyote ya kusema, kwa sababu ni siku ya kuimba na kusifu.
Tumbadilishie mic.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kuimba na kusifu. Hivyo basi Mungu atusaidie tupite kidogo tu kwenye maneno alafu tuimbe. Haleluya. Tupite kidogo kwenye maneno halafu tuimbe. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia inasema, haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu, malaika zake wote, msifuni majeshi yake yote, jua na mwezi, msifuni nyote, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, na enyi maji mlioko juu ya mbingu, na vilindi jina la Bwana, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika maisha ya Kikristo, maisha yetu tunatambua kabisa kwamba tuko mbele za Mungu hapa kwa kanuni nizitaje kama mbili tatu, kwamba tumekuja kumwabudu Mungu. Haleluya. Tumekuja kumwabudu Mungu. La pili, tumekuja kumsifu na kumwimbia Mungu. La tatu, tumekuja kumwomba Mungu ili apate kutusaidia katika haja zetu. La nne, tumekuja kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo ni kanuni ndogo ambazo zinatusaidia katika maisha yetu ya kawaida. Leo tupo mbele za Mungu kwa ajili ya kumsifu na kumwimbia Mungu. Kumsifu Mungu maana yake sifa za Mungu ni nyingi mno, kama tulivyosoma kwenye somo hili kwamba Mungu anasema vitu vyote vimsifu na kumwishia Mungu na kumwabudu Mungu. Mwanadamu amepewa nafasi ya kutoa sauti ya kumwimbia Mungu. Mwanadamu amepewa nafasi ya kupiga vigelegele. Mwanadamu amepewa nafasi ya kupiga makofi. Mwanadamu amepewa Mwanadamu ndani ya maisha ya kawaida mbele za Mungu wake amepewa nafasi kubwa kuliko vitu vyote ambavyo vimesemwa kwenye maandiko haya. Kwa bahati mbaya sana, mwanadamu huyo huyo aliyepewa nafasi hizo kuzitumia hawezi. Wengine hata wakati mwingine, leo hapa watu wazima wanaimba hapa, lakini wako vijana leo hapa na pale kuna vijana, lakini wako vijana wengine ambao hawaoni haja ya kumsifu na kumwimbia Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu iko roho ambayo imewakandamiza ndani yao wasijue wajibu wao mbele za Mungu. Kama kuna maisha mazuri kuishi chini ya jua, ni yule ambaye anamjua Mungu na kumtumikia Mungu na kumwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule aliye na maisha mazuri akiwa ndani ya Yesu Kristo, anayemsifu Mungu na kumwimbia Mungu. Bahati mbaya sana, kanisa kama kanisa, hata watu wazima, si kwa vijana tu, hata watu wazima wengine wanafikiri kuimba ni upuzi, hakuna faida, hakuna maana. Lakini Biblia inasema umtukuze Mungu wako na kumwimbia na kumpigia vigelegele. Bahati mbaya, hata akina mama ambao wamepewa nafasi kibiblia kupiga vigelegele hawapigi hata vigelegele. Ibada zetu zinakuwa za mapozo, ni kwa sababu hatujui wajibu wetu. Lakini kama tungejua wajibu wetu unaotupasa kufanya mbele za Mungu, kanisa lingechangamka na hata tungemjua Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kila wakati hakuna ambaye anaweza akasimama asiwe na sifa kwa Mungu wake, kwa sababu uzima na uhai alio nao ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigie Bwana vigelegele na shangwe. Leo ulipokuwa unaamka kutoka nyumbani, aliyekuamsha ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka nyumbani kwangu nakimbia, nimekutana na magari pale barabarani, laini tatu kule kwetu, kabarabara kadogo kana laini tatu. Nitakwendaje kanisani? Nimekimbia kwenda kutafuta pikipiki ili nipite nisije nikachelewa kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Aliyenitunza hata kuipata pikipiki ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye aliyeniwezesha hata kusimama mbele yenu, vinginevyo nisingefika. Kwa uweza wake Mungu na akili na ufahamu na hekima za Mungu ndizo zilizonifanya nisimame nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza akina mama, hebu kumbuka ulipokuwa kule unajifungua mtoto, unalia, unapata shida, hata kumshukuru Mungu leo kumenyamaza, umesahau. Mwanadamu hachelewi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hachelewi kusahau. Ya jana ameyasahau, hata Mungu anasahau. Ameisha sahau kwa yale uliyoyafanya, amekusamehe, amesahau. Lakini wewe usisahau, kwa sababu Mungu atakukumbusha wakati mwingine. Ukinyamaza na yeye atanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu. Ni siku ambayo ingekuwa kwetu sisi leo hii ingekuwa ni kumuinua tu, kumuinua tu na kumuinua na kumtukuza na kuimba na kurukaruka na kushangilia, ili Bwana aonekane katika uimbaji wetu. Haleluya. Bahati mbaya sana, wana wa Mungu, ukisoma maandiko matakatifu unakutana na mambo mengi wenzetu ambayo walikuwa wanayafanya kwa njia ya sifa na uimbaji, alafu wakafanikiwa. Kwenye uimbaji huo huo, kwenye sifa hizo hizo walifanikiwa, mambo yao yakanyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza ile Nyakati sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili, wana wa Israeli walipokuwa wamevuka bahari ya Shamu, haleluya, walipovuka bahari ya Shamu wakaimba, maana waliokoka. Ile bahari ya Shamu ikawameza maadui zao. Walipomezwa hawa, walipokuwa wanaangalia wana wa Israeli wakakuta wale maadui zao wamemezwa na maji. Halafu waliposimama ng'ambo ya pili, waliruka, waliimba, walipiga makofi, walimshangilia Mungu. Wewe je, mimi je, ninamshangilia Mungu katika lipi alilonitendea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninashuhudiaga kila siku hapa nyakati hizi, mimi ni mdhaifu, hata hivi ninavyotembea ninamshukuru Mungu. Haleluya. Nimewekwa hata niwe katika hali hii kwa makusudi ya Mungu, ili wakati mwingi nimkumbuke na kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulivyo na mateso hayo, Mungu ameachia kwa makusudi ili uwage unamkumbuka na kumshukuru na kumsifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiangalia Daudi, ukisoma katika kitabu kile cha Nyakati pia, Nyakati wa pili sura ya 20, kienda pale mstari wa 28 kuelekea pale chini mpaka 30, wa Israeli walipokuwa kwenye vita wamezungukwa na maadui, Daudi, Yoshafat akateua watu ambao watakaa wakati jeshi linakwenda linasogea kule mbele kwenye vita. Akateua watu wamwimbie na kumtukuza Mungu. Walipofanya hivyo, wakaimba, wakamtukuza Mungu, maadui wakapigwa. Ni kwa njia ya kumsifu Mungu, yeye aliye mtetezi wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatutetea kwa namna ya ajabu, na anapokutetea lazima na wewe urudishe heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 15, nakwenda haraka haraka kidogo. 15 ukianzia mstari wa 3 pale ukishuka chini, wako wazee waliokuwa wanaimba na kumsifu ambao mpaka leo hii wanaimba mbele ya kiti cha enzi. Wanamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amewatendea. Wanapiga makofi, wanashangilia. Ngoja niimbe kidogo kwa wimbo wako. Mtanisamehe kidogo, nitaimba kwa lugha ya Kiebrania. Haleluya. Ni nani ambao wanaweza wakapokea kwa lugha ya Kiebrania? Ngurumba syakusiga imbombo syakokera isisi kuboneka pakiso. Ngurumba syakusiga imbombo syakokera isisi kuboneka pakiso. Upelile kyakumanya upelile pakiso upelile kyakumanya upelile kya yewe kyala gwa kumanya we kyala gwa mahala na jumo atisako fikapo pa go upelile kyakumanya upelile ye upelile kyakama upelile ye kyala gwa kumanya we kyala gwa mahala na jumo atisako fikapo pamyako. Haleluya. Ninampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuimba kutakumbukwa, Wanaomwimbia Mungu, na mimi nimo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumsifu Mungu, na mimi nimo, kwa maana nina umri mrefu. Ingawaje kuna usemi unasema chakale hakichakai, mimi sichakai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitachakaa, namuomba Mungu nisichakae ili nipate kumtumikia. Muombe Mungu na wewe usichakae, wewe usirudi nyuma. Muombe Mungu na wewe umtumikie Mungu kwa njia hiyo hiyo, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, walikuweko akina Rose Muhando. Akina Rose Muhando wakati wanaanza huduma ya uimbaji, huduma ya kumsifu Mungu, walionekana kweli kabisa ni watu wa chini sana. Leo hii wako kule juu. Nani amewapeleka kule juu kama si Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mwimbie Mungu, mtukuze Mungu wako ukingali mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kengine ukisoma katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 12, mkumbuke Muumba wako kabla ya siku zako hazijaja. Niimbe kidogo beti moja, nakwenda kumaliza hivi. Ewe kijana mtumikieni Mungu, ewe kijana mtumikieni Bwana, ewe kijana mtumikieni Bwana, ewe kijana mtumikieni Bwana, kabla sijaja siku zi, kabla sijaja siku zi, mtumikieni, mtumikieni. Ewe kijana mtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi historia, nitoe ushuhuda kidogo na kwenda kumalizia. Nimezaliwa mwaka 1964. Kuzaliwa ndani ya Kristo mwaka 1960 na ngapi? Ninaikumbuka siku hiyo Bwana aliponivuta tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1964, nikiwa kijana. Tuko kwenye, nyie mnasema nini? Kipaimara? Nyie mnasema kwa lugha ya sasa hivi mnasema kipaimara, si ndivyo? Sasa kipaimara mimi nimepata tarehe 25, lakini hatukuwa tunaita kipaimara, tulikuwa tunaita darasa la mafundisho ya neno la Mungu. Nyie sasa kipaimara mimi sijui, kirefu chake sijui, lakini aliyenibatiza mimi nikiwa kwenye hiyo darasa alikuwa mchungaji wangu marehemu, namkumbuka, Askofu Swalo wa Kinga wale. Hata siku moja nimeenda kule Makete, nimeliona kaburi lake pale. Ninamshukuru Mungu, yeye ndiye aliyeniweka mkono hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo nimeendelea kuwa Mkristo na kuimba kwenye vijana usharika wa Masebe. Nimeondoka mwaka 69 kwenda Mwanza, nimeendelea na uimbaji. Nimerudi kutoka Mwanza kurudi Mbeya, nimeendelea na uimbaji. Nimekuja Tunduma, naendelea na uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumikie Mungu wako ungali mzima. Tumikie Mungu wako ungali una viungo vyote. Mtumikie Mungu wako kabla hujanyamaza. Mtumikie Mungu wako kabla pumzi haijaisha. Tumikie Mungu wako wakati wote, usijali habari za maisha yako. Mwangalie Yesu, yeye ndiye mwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 pale, ni habari ambazo zinaeleweka. Ni habari za Paulo na nani? Na Sila. Walipokuwa katikati ya gereza wamefungwa, Jinsi, lakini Roho wa Mungu aliyekuwemo ndani yao aliwapa nguvu ya kumwomba Mungu. Na katika maombi yao tunaposoma Biblia haisemi walikuwa wanamuomba Mungu awatoe. Walikuwa wanamsifu Mungu na kumwimbia. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba walikuwa kwenye shida, pamoja na kwamba walikuwa kwenye tabu, pamoja na kwamba walikuwa kwenye vifungo, lakini kilichobaki wakasema hapa hapa ndipo penyewe pa kumwinua Mungu na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na shida ndipo penyewe hapo, muinue Mungu, msifu Mungu, mwimbie Mungu. Akina mama mnajua haya, mkiwa jikoni kule mna tunyimbo tuzuri tuzuri, unajimunesia unajimunesia. Wakati mwingine kama kulikuwa na ukorofi ndani, baba amekwambia pumbavu, unakwenda jikoni unasema Mungu amenihurumia. Na shida hazitakuwepo, bali tutamwangalia Yesu peke yake. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshukuru Mungu kwa mazito matatu. Sifa kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kutukumbusha kuimba. Niwaalike waimbaji wote tuingie kuimba. Kuna waimbaji wengine wanashinda nyumbani, wanashindwa kujiunga na kwaya mbalimbali. Leo ni siku ya uimbaji. Hebu jitahidi ujiunge na wenzako, endelee kuimba. Kama ni kazi, wote tunafanya kazi. Tuwaalike. Inatia huruma, utakuta kwaya wako 6, wako 12, wako 5, wako 10, wako 20, wakati kanisa ni kubwa na waimbaji ni wengi. Sisi sote alikwa kujiunga kwenye uimbaji. Kabla hatujaendelea na sadaka, leo tuna sadaka maalum ya ahadi, lakini ningeomba msemaji wa kitengo cha muziki kama amefika aseme, kwa sababu hizi huduma tunazozifanya kama vitengo, yeye anategemea sadaka siku moja. Yaani hii sadaka itamwezesha mpaka mwakani tena mwezi kama huu. Yaani hii sadaka atakuwa anaenda jimboni, wakimwita dayosisi ataenda, itakuwa ni sadaka ya kumsafirisha kwenda huko. Lakini wakati anajipanga, niombe kwaya ya Tumikeni watafata vijana tunapotoa sadaka ya ahadi pamoja na shukrani ya juma. Lakini mwishoni tutakuwa na shukrani ya uimbaji ambayo ni Kantate Domino. Wanakwaya kama mlivyotangaziwa, kila mmoja atamuona kiongozi wake, lakini Wakristo wote tunaalikwa kutoa sadaka hiyo.
Kantate Domino, siku ambayo ni ya pekee sana. Lakini katika upekee huu kwenye kuimba, ndugu zetu waimbaji kwa maana ya kitengo cha muziki wana mambo mengi ambayo wanafanya na wana malengo kadha wa kadha ambayo wamejiwekea ili kuendelea kuifanikisha huduma hii ya uimbaji. Hivyo watu wa Mungu, kanisa, kama mlivyosikia, kuna bahasha zimeandaliwa. Tunaomba sana uungwaji mkono katika zile bahasha ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kusapoti sikukuu. Na labda niseme kwa nini tunasimama mbele yenu ni kwa sababu ndugu zetu kitengo cha muziki kupitia sikukuu hii wanataka kufanikisha swala kubwa sana ambalo sio kwa ajili ya kitengo tu bali ni kwa ajili ya usharika mzima. Kwa tuombe sana wapendwa wa Mungu, ndugu zetu wamekuja na wazo, wanataka wafanikishe ununuzi wa magodoro. Kuna nyakati tunafikiwa na wageni hapa na kumekuwa na mahangaiko mengi sana ya kuzitafuta godoro kwa watu wa hapa na pale. Lakini kama Mungu kupitia sikukuu hii atatupa neema ya kupata magodoro, basi tutakuwa tumetatua shida hiyo. Bajeti ya ndugu zetu hawa ni bajeti kubwa, lakini tunaamini kwa kadri ile ambayo Mungu atatuwezesha sisi ambao tuko huko wa Kristo tunaweza kugusa na tukafika pahali. Kwa hiyo tunaomba sana wapendwa wa Mungu, mbele yetu Ndugu zetu wa kitengo ni waleta hoja, lakini jambo ni la kanisa. Haleluya, haleluya. Wakina mama, mnafahamu vile tunavyokujaga kwenu kuazima magodoro eti? Hiyo kwa kweli ni changamoto kubwa sana sana. Kwa hiyo tuombe sana pale mwisho, kama alivyosema kiongozi wa ibada, tutakuwepo hapa na chombo maalum kwa ajili ya kuomba wewe utusaidie kufanikisha shughuli hiyo muhimu sana ya ununuzi wa magodoro. Jamani, mko tayari kununua pamoja na kitengo? Basi niombe viongozi msambaze zile bahasha zetu kule. Zile bahasha zetu zimetembea kule. Tusambaze bahasha kule kwa watu wapate bahasha. Naomba unyoshe tu mkono wako kuletea bahasha hapo, watu wa Mungu. Tutafurahi sana kama tutafanikisha jambo hili la ununuzi wa magodoro, na Mungu atakubariki sana kwa sadaka yako hiyo. Mungu abariki mtumishi wa Mungu. Karibu endelee.
Kama kitengo, lakini generator liko pale ni la usharika. Hivi vitu hawa wanatuchokoza, baadaye tukiitikia vinakuwa vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Liwe ni le kwetu, kila mmoja guswe kwa kadiri kitengo kilivyokaa kwenye vikao vyao, kwamba usharika wetu ni mkubwa, wageni wanapofika tunahangaika kuomba matandiko mwa watu. Kwa hili waliolisema, hebu jifikirie we mwenyewe kwa moyo wa ndani. Hata kama leo wamekustua, kuna wakati mwingine unaweza ukawaona viongozi wa kitengo kwamba mimi jameni nitafanya jambo fulani kwa ajili ya Bwana. Mungu wa mbinguni abariki kwa kuitikia, na Mungu abariki sana. Karibu tumikeni. Sasa hivi tutaendelea kutoa sadaka ya ahadi ambayo ni sadaka ya wiki hili pamoja na shukrani ya juma, lakini mwishoni kabisa tutaweka chombo kwa ajili ya kantate kwa ajili ya kitengo. Baada ya kusema haya, karibu waimbaji.
Na Mungu hajanijibu kwa bahati mbaya, amenijibu kwa kusudi. Kumbe nami ni mmoja kati ya wale wapendwao na Mungu. Hajanijibu kwa bahati mbaya, amenijibu kwa kusudi. Kumbe nami ni mmoja kati ya wale wapendwao na Mungu. Hajanijibu kwa bahati mbaya, amenijibu kwa kusudi. Kati ya mamilioni ya watu waloomba na kusubiri majibu, Yesu kanifanya wa thamani kwenye majibu, amenifanya wa kwanza kujibiwa. Kati ya mamilioni ya watu waloomba na kusubiri majibu, Yesu kanifanya wa thamani kwenye majibu, amenifanya wa kwanza kujibiwa.
Yeye amerejesha amani, nimejibiwa na Mungu mwenzenu. Yeye amerejesha amani ndani yangu, vyote vilivyochukuliwa na adui zama zile. Yeye amerejesha kicheko ndani yangu. Yeye nimejibiwa, nimejibiwa pia. Yeye amerejesha amani ndani yangu. Yeye nimejibiwa, nimejibiwa. Yeye amerejesha amani ndani yangu. Haya, 2, 2, 3, twende. Ah. Selebuka, selebuka. Wapi vigelegele kwa Yesu waliopokea majibu kutoka kwake? Twende. Oh, nimejibiwa, nimejibiwa na Mungu. Yeye amerejesha amani. Mwenzenu nimejibiwa, nimejibiwa na Mungu. Yeye amerejesha furaha ndani yangu. Yaliyoliwa na parare na madumadu, yeye Bwana. Oneni leo amenirejeshea. Nimejibiwa, jibiwa na Mungu. Yeye amerejesha amani, nimejibiwa na Mungu. Yeye amerejesha amani ndani yangu. Mwenzenu nimejibiwa, nimejibiwa pia. Yeye amerejesha kicheko ndani yangu. Yaliyopotea zama zile zile, yeye amerejesha. Mwenzenu nimejibiwa, nimejibiwa pia. Yeye amerejesha amani.
Bwana Yesu asifiwe. Tupokee waimbaji kwa mazito matatu. Sifa kwa Bwana. Karibu katibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi huu tena ndio ule wakati mzuri kwa ajili ya jambo letu la kufanikisha shughuli ya ununuzi wa magodoro, na kama nilivyokuambia, ndugu zetu wa kitengo wamezaa wazo tu, lakini swala la ukamilishaji na jambo hili ni baraka kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla sijaweka makapu hapa, nilikuwa najisikia ndani yangu kuwapendelea watu wachache watufungulie zoezi hili, lakini kwa upekee sana nikuombe mtumishi wa Mungu, kiongozi wa kitengo mwenye Ayubu Tweve, uje hapa. Kiongozi wa kitengo uje hapa, Ayubu Tweve. Lakini nikuombe ndugu yangu mpendwa, kaka yangu mzuri Marco Sanga Suju, uje hapa mbele. Nikuombe dada yangu pale, dada nani pale, Mzee wa kanisa, naomba ukachukue yule dada pale mzuri. Yule pale, yes, ndio yule yule anayeniangalia. Watu wachache watusaidie kulisukuma jambo hili, alafu wote tutaenda kushiriki kwa kadri ile Mungu atatujalia. Nilimwona mwenyekiti wangu wa kamati ya fedha hapo ametoka. Mzee Suju umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, no, the other one, yule pale juu. Ehe, huyo huyo. Amen. Mpigie makofi dada anapokuja. Katibu wa kitengo, watu hawaji sababu hawajakuona wewe tulivyokuita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanasema hivi, huyu amewahi kumwacha dada yake Ana? Sasa mimi namwachaje? Oh, amemkariri sana. Sasa kwenye mpira kuna kitu anakisema, the winning team always begin. Yaani timu inayoshinda ndio inayoanza mara zote. Kwa dada Ana nitamsahau vipi? Dada uje hapa mbele. Dada Ana, jamani mpigeni makofi dada yangu mzuri. Pigeni makofi. Pigeni makofi dada yangu. Marko bado hujaja mtumishi wa Mungu. Yuko tu, yuko mbele hapa tayari. Jamani pigeni Suju makofi mazuri anapokuja. Dada Ana amesema anakuja akiwa ameshika minoti moja kwa moja, hataki ile kwanza kurudi kwenye kiti. Barikiwe sana dada Ana kwa kuchukua hizo hela nyingi. Dada, usitolee hela huko, ni dhambi. Njoo tu huku, njoo nazo hivyo hivyo. Njoo nazo tu, njoo nazo tu. Ukitolea mbele upako unakuwa mkubwa sana. Wale wachache nimewaita. Jua hapa mimi sikwambii useme nini, utasema wewe mwenyewe kwa ajili ya jambo hili. Haleluya. Kwa hiyo usiogope kuja, utajisemea mwenyewe. Pata tu hata watu wanne basi. Dada, umeshatumbukiza kimya kimya. Ngoja nichungulie alafu niwaambie wananchi umefanya nini. Jamani, mpigeni makofi huyo dada. Hapendi mambo mengi. Ameshatuwekea 50,000 mle. Nifungulie na hii mama. Hapa natafuta mtu wa tano tukamilishe. Aha. Shungu anamsindikiza dada Ana kwa 5,000. Asante. Dada yangu kule 30,000. Asante mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ameleta bonge la dude. Pigeni makofi mtu wa Mungu. Pigeni makofi mtu wa Mungu jamani. Pigeni makofi tena, hayatoshi. Magodoro lazima yanunuliwe. Magodoro lazima yanunuliwe. Niombe mtumishi wa Mungu, katibu wa KKKT Jumuiya. Nyasaye kule wako tayari. Ameweka madude mengi sana. Lakini sasa unajua kuna watu ambao nisipowaita nitakuwa nimekosa nidhamu. Sasa kwa mfano Stefano Sanga na Beni Tweve na waachaje? Hata kama ni wewe unataka kuita watu alafu Stefano na Beni unawaacha kweli, unaweza ukawa hujafanya haki. Wewe unakuwa hujafanya haki. Niwaombe mara moja. Wakati huo niombe viongozi wa kwaya kwa ule utaratibu mnapita mbele kushika vyombo vyenu, viongozi wa kwaya zetu. Wakati mzee Beni Tweve anapita hapa mbele, makofi mengi mazuri kwa Beni Tweve. Na Stefano Sanga rafiki yangu, na jana sijajua Simba mambo yameendaje. Utaniambia ukija hapa mbele Stefano. Sijajua kwenye Simba kule mambo yamekaaje. Tafahamu ukija. Huyo ndio Beni Tweve. Anazifyatua. Asante. Godoro lazima zinunuliwe. Asante. Mzee Beni Tweve, hizi hapa nyingi nyingi sana. Stefano Sanga nyingi sana hizi hapa. Patrick Shungu anasema anamuunga mkono Beni Tweve, barikiwe sana. Viongozi wa kwaya. Viongozi wa kwaya, nimeomba mpite hapa mbele viongozi wa kwaya. Wako wengi. Asante. Kaka Medi. Kaka Medson Mwagabala. Ninapochukua kwa mtumishi wa Mungu kiongozi wako, na wewe unajisearch mifuko na kushikia chombo, tuniweke sawa hapa. Anza tumalizane. Unakuja mimi na yeye tunaondoka hivi.
Jamani, naomba viongozi wa kwaya tukimbie hapa mbele mara moja. Viongozi wa kwaya tukimbie hapa mbele mara moja. Viongozi wa kwaya, karibu hapa, shika chombo chako. Nyinyi mnaendelea kuja wapendwa, na viongozi wa kwaya kwaya zao zitaweka kwenye vyombo vyao. Haleluya. Tuendelee kuja Wakristo. Tuendelee kuja Wakristo.
Vijana waendelee kuimba.
Umetupa fadhili nyingi, twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo, yalete matunda ya kiroho, ili kanisa lako lienezwe hapa duniani na popote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ilidumu na kukua katika umoja na ushuhuda ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote na nchi iwe na amani. Nasi twakusihi katika amani kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Na akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokeeni baraka wa Bwana nyinyi nyote mnaomtegemea, ili Mungu aendelee kuwatunza maeneo popote mtakapokuwa kwa ajili ya utumishi mlionao. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mungu ni pendo, apenda Mungu si furaha Mungu ni anipenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la mwisho ni kwamba saa 8 mchana tutakuwepo hapa wote. Ni siku ya uimbaji. Tunaomba mtu yoyote, watu wowote, makundi mbalimbali, mkajiandae kwa nyimbo. Kama una wimbo kwako binafsi tutaupokea. Mratibishaji yupo. Unataka kuimba kwa lugha unayoifahamu, ukitaka kuimba Kiyunani, Kigiriki, Kichina. Mwaka fulani hapa Wachina waliimba, tulifurahi. Tunatamani leo awamu hii, tunajua mmejifunza lugha nyingi, tunatamani tujifunze lugha nyingi. Wale Wanyakyusa wanajua wataimba Kinyakyusa, Wakinga wataimba, Wasafwa, Wabena, Lugha zote tunawalika saa 8, na Mungu wa mbinguni awabariki. Tunapotoka hapa pale nje kitengo wataimba, lakini hapa tutaomba praise tunapotoka.
Mungu atapigana nao. Alisimamisha nguzo ya moto kulizuia jeshi la Farao, akafanya njia baharini, wana wa Israeli wakapita. Alisimamisha nguzo ya moto kulizuia jeshi la Farao, akafanya njia baharini, wana wa Israeli wakapita. Ukimtumaini Bwana Mungu katika maisha yako, Bwana atakupigania, utakuwa salama. Ukimtumaini Bwana Mungu katika maisha yako, Bwana atakupigania, utakuwa salama. Jeshi lake litakuzingira, mkono wake hautakuacha. Bwana atakupigania, utakuwa salama. Jeshi lake litakuzingira, mkono wake hautakuacha. Bwana atakupigania, utakuwa salama. Alisimamisha nguzo ya moto kulizuia jeshi la shetani, akafanya njia pasipo njia, nawe utapita salama. Atasimamisha nguzo ya moto kulizuia jeshi la shetani, atafanya njia pasipo njia, nawe utapita salama. Atasimamisha nguzo ya moto kulizuia jeshi la shetani, atafanya njia pasipo njia, nawe utapita salama. Atasimamisha nguzo ya moto kulizuia jeshi la shetani, atafanya njia pasipo njia, nawe utapita salama.